Bwana, kumbuka leo ni siku ambayo tunamshukuru Mungu. Yeye ndiye anayetenda, yeye ndiye anayefanya, yeye peke yake, yeye peke yake, yeye peke yake Bwana, yeye peke yake aliyeziumba mbingu na nchi. Hatuna Mungu mwingine zaidi yake. Tunamtukuza, tunamrudishia heshima zote. Yeye ndiye anayestahili kupewa heshima, yeye ndiye anayestahili kupokea utukufu. Hakuna astahilie zaidi yake, hakuna mwingine zaidi yake. Mbinguni na duniani hayupo Mungu, katika damu ya Yesu hayupo. Hatujaona mwingine wa kumrudishia heshima, hatujaona mwingine wa kumpa sifa, hatujaona mwingine wa kumpa utukufu. Wewe ni Mungu unayestahili, wewe ni Mungu peke yako, wewe ni Mungu peke yako. Tunakupa sifa Bwana, tunakushukuru kwa namna ambavyo umetembea nasi Jumatatu, umetembea nasi Jumanne, umetembea nasi Jumatano, umetembea nasi Alhamisi, na leo ni siku ya Ijumaa. Mungu, katika damu ya Yesu peke yako Bwana umekuwa upande wetu, peke yako Bwana umekuwa msaada wetu wa karibu. Adui alipotafuta nafasi hakupata nafasi, shetani alipotafuta mpenyo hakupata mpenyo, uharibifu ulipotafuta nafasi haukupata nafasi. Ni wewe peke yako Bwana, ni wewe peke yako Yesu, ni wewe peke yako Mungu, ni wewe peke yako, ni wewe peke yako Jesus. Utukufu na heshima Jesus.
Vyote ni vyako wewe, wastahili, wastahili. Uliacha enzi yako, mamlaka yako mbinguni, ukashuka kunikomboa. Bwana wastahili, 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 e Baba, wastahili, wastahili, stahili, ni wewe Bwana wastahili, e Baba, e Baba, e Baba, e Baba, e oh, wastahili Bwana kuabudiwa, kuinuliwa, wastahili, ni wewe Bwana. Tunaimba haleluya, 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 haleluya. Ni wewe mtakatifu, ni wewe mtakatifu, oh, takatifu, ni wewe Bwana takatifu.
Mwambie Yesu kwa maneno ya kinywa chako, wewe ni mtakatifu. Mwambie wewe ni mtakatifu. Mwambie wewe ni mwaminifu. Mwambie wewe ni wa rehema. Mwambie ninakupenda, sina Mungu mwingine zaidi yako. Ndio maana ninasema unastahili. Ndio maana ninaimba haleluya. Ndio maana ninasema haleluya. Ndio maana ninasema unastahili. Ndio maana ninasema unastahili Bwana.
Unastahili katika huduma yangu, unastahili Bwana, unastahili, unastahili e Mungu kwa mama huyo, unastahili kwa baba, unastahili kwa kijana, unastahili kwa mabinti, unastahili kwa kanisa, unastahili Kahama, unastahili Tanzania, unastahili Bwana, hatuna mwingine zaidi yako. Wewe unastahili, wewe unastahili. Uliacha enzi yako na mamlaka yako mbinguni ukashuka duniani Bwana kwa ajili yangu mimi niliyekuwa nimepotea. Wewe unastahili Bwana Yesu, unastahili, uko juu ya vyote. Mungu unastahili, unastahili Yesu, unastahili Bwana. Asante kwa ajili ya siku hii ya mwisho ya masifu ya asubuhi. Asante kwa ajili ya upako wako ulio katikati yetu tena na nguvu zako ambazo zipo katikati yetu tena, kama ahadi yako ilivyo kwamba tukikusanyika hautaacha kuwa katikati yetu, hautaacha Bwana kuwa katikati yetu. Asante kwa sababu hata sasa uko katikati yetu. Jitukuze tena Bwana, tukuze mwanao ili mwana wako naye akutukuze wewe, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nitumie tena katika siku hii kusema kile ulichoweka ndani ya moyo wangu kwa utukufu wako Yesu. Amen. Pigie Yesu makofi mengi. Shangilie Bwana, mtukuze Bwana. Amen, amen. Amen. Asante waimbaji, Mungu awabariki sana kwa huduma yenu njema. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo tena aliyotupa nafasi. Siku ya mwisho ya kipindi chetu ni siku ya 5. Mungu amekuwa mwaminifu kwa wiki hili. Ninaamini wewe uliyejifunza hautakuwa kama ulivyokuwa, hautabaki ulipokuwa, hautakuwa na hatua uliyokuwa nayo. Mungu amekuongezea hatua, na ninaamini kabisa kuna vitu vitaenda kutokea kama utaishi ulichojifunza. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu sana kwamba amekuwa pamoja na sisi. Na washukuru watumishi wa Mungu, wachungaji wamekuwa pamoja na sisi katika namna ambavyo Mungu amewajalia kuhudhuria kwa siku zote. Somo letu ni kukabiliana na tatizo la kuacha maombi au tatizo la kuacha kuomba. Leo ikiwa ni kipindi cha 5, kukabiliana mambo yatakayokusaidia kukabiliana na tatizo la kuacha maombi au tatizo la kuacha kuomba, ikiwa leo ni kipindi chetu cha 5, na tuna mstari tunaosimama nao kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 13. Wafalme wa Pili sura ya 13 kuanzia ule mstari wa 14 mpaka ule mstari wa 19. Wafalme wa Pili sura ile ya 13 kuanzia mstari wa 14 mpaka ule mstari wa 19. Kisoma mistari pale, mimi nakusomea leo nianzie ule mstari wa 17. Sema, akasema lifungue dirisha linaloelekea mashariki, akalifungua. Basi Elisha akasema piga, akapiga. Akasema mshale wa Bwana wa kushinda, na mshale wa kushinda Shamu, kwa maana utawapiga Washami katika Afeki hata utakapowaangamiza. Akasema itwae mishale, akaitwaa. Akamwambia mfalme wa Israeli, piga chini. Akaipiga nchi mara tatu, akaacha. Akaipiga nchi mara tatu, akaacha. Yule mtu wa Mungu akamkasirikia akasema, ingelikupasa kupiga mara tano au mara sita, ingelikupasa kupiga mara tano au mara sita, ndipo ungalipiga Shamu hata kuiangamiza, bali sasa utaipiga Shamu mara tatu tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao tulianza pamoja, tumekuwa tukiangalia mambo mengi kwamba Mungu anatamani ukianza maombi usiishie njiani. Mungu anataka ukianza programu yoyote ya kusoma Biblia usiishie njiani. Usiwe ni mtu wa historia. Kama ambavyo Biblia inazungumza, inasema kulikuwa na Farisayo na mtoza ushuru. Wakati wote wameenda kuomba, Farisayo kuna maombi aliyoomba, akafikiri historia ingemsaidia, akasema mimi huwa kwa wiki nafunga, natoa sadaka, nawasaidia wasiojiweza. Biblia inasema wakati yule mtoza ushuru akawa anajipiga piga kifua akiwa anaomba na kusema hastahili mbele za Mungu, na Mungu akampa haki yule. Kwa nini? Kwa sababu hata kama ulikuwa unafunga mwezi uliopita, ukiacha hutapata baraka ambayo Mungu alikuwa ameikusudia. Tuko sawa? Ile kwamba umetoka Misri, usipofika Kanaani, Mungu hataweka maziwa jangwani. Mungu akikuahidi kwamba ninakupeleka kwenye nchi nayo iliyojaa maziwa na asali, manake ukiishia njiani hautapata kile ambacho Mungu alikusudia kukupa. Tuko sawa? Tuko sawa? Baraka, kuna baraka ziko mwishoni. Biblia inasema heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake, na mvumilivu rohoni kuliko mwenye roho ya kiburi.
7:8 anasema heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake. Maana yake kuna baraka unapomaliza kuliko hata ulipokuwa unaanza. Ndio maana Biblia inasema utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa ni mkubwa. Kwa hiyo Mungu anatamani kuona unafika kwenye hatima, mahali Mungu alitaka ufike, kwenye kile ambacho ulianza kukifanya. Tuko sawa watu wa Mungu?
Amina.
Ndio maana lazima utathmini njia zako, lazima utathmini kiwango chako. Ulianza wapi, uko wapi, unaenda wapi? Lazima ujue ulikotoka, lazima ujue ulipo, lazima ujue unakoenda. Kama kina Paulo alikuwa anaandika, anasema nimevipiga vita vizuri vya imani. Akazungumza akasema ameilinda imani, mwendo ameumaliza, alafu akajua anakoenda pia. Kwa hiyo alijua alikotoka, vita aliyopigana, alijua alipo na alijua anakokwenda. Tuko sawa watu wa Mungu?
Amina.
Tuko sawa watumishi wa Mungu? Kwa hiyo Mungu akusaidie sana. Na moja ya kitu ambacho nimekuombea wiki hili, kama ambavyo Mungu amenipa hili somo, nimekuombea sana, Mungu akupe kwenda kuvifufua vile vilivyokuwa vimekufa kwako. Kama kuna vitu ulivyokuwa unafanya ukaviacha, Mungu akupe kwenda kuvifanya tena kwa ukubwa.
Amina.
Kumbuka ni kitu gani ambacho ulikiacha. Ulikuwa ni msomaji mzuri sana wa Biblia, uliacha wapi? Ulikuwa ni mwombaji ambao unaamka kuomba usiku, uliacha wapi? Ulikuwa unafunga, uliacha wapi? Chochote ambacho Mungu alikupa kukianza ukakiacha, Mungu katika jina Yesu, kama alivyoachilia upako kwenye somo hili, akakupe kwenda kukiendeleza tena katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekuwa nikikufundisha mambo mengi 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 mengi, na jana tulikuwa tunaangalia kwamba lazima ujifunze kuomba kwa ajili ya ardhi, mazingira unayokaa, eneo unaloishi, mahali unapoishi, ili pawe na upako ambao utakusaidia kuendeleza maombi, kwa sababu unaweza ukawa ni mtu unayeomba sana ukiwa nje na nyumbani kwako, lakini ghafla ukirudi nyumbani huna nguvu tena za maombi. Na nikakwambia eneo linaweza likabeba upako au linaweza likabeba nguvu nyingine, na ile nguvu inayokaa kwenye eneo ndiyo itakayoamuru uombe au usiombe, ndiyo itakayotengeneza uwe ni mtu aina gani. Na ndio maana kati ya kitu natakiwa kuomba sana ni kama maandiko yanavyosema, mahali popote mtakapokanyaga nyayo zenu Mungu atakupa kupamiliki. Mungu anatamani ukifika kwenye eneo, cha kwanza ulimiliki eneo. Tuko sawa watu wa Mungu?
Amen.
Tuko sawa watu wa Mungu? Na jana nilianza kutazamisha vitu vingi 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 ambavyo tukirudi huko hatutamaliza.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Andika jambo lingine la leo kwa dakika chache, alafu tutaingia kwenye maombi. Andika jambo lingine ambalo ni muhimu litakusaidia kuwa na mwendelezo kwenye maombi. Andika, jifunze kuomba aina tofauti tofauti za maombi. Jifunze kuomba aina tofauti tofauti za maombi. Andika hivyo, jifunze kuomba aina tofauti tofauti za maombi. Jifunze kuomba aina tofauti tofauti za maombi ili ufurahie hayo maombi unapoomba na upate majibu ya maombi yako. Tuko sawa kanisa la Bwana? Ninaposema jifunze kuomba aina tofauti za maombi, naelewa kuna wakati ili uvuke mahali Mungu anahitaji ukae kwenye toba. Naweza akasema hii mwezi mzima ukae kwenye toba, maombi ya toba tu peke yake. Kuna wakati Mungu anaweza akaachilia upako kwa ajili ya maombi ya shukrani. Unaweza ukawa unapita mahali pagumu sana, pagumu kweli kweli, kama Lazaro yuko kaburini. Maandiko anasema Yesu amefika kwenye kaburi lake. Tulitarajia angeanza kuomba maombi ya vita ya kumkomboa Lazaro kutoka kwenye kaburi. Toka Lazaro kaburini, ninaamuru roho ya mauti ikuachie. Biblia inasema hakuna mahali alipambana na roho ya mauti. Aliinua macho akashukuru, akasema Baba, ninakushukuru kwa kuwa unanisikia. Biblia inasema aliposhukuru akamwambia Lazaro njoo nje, akatoka. Na kuna wakati Mungu anaweza akaachilia upako kwa ajili ya maombi ya vita, kwamba sasa huu mwezi ni mwezi wa vita, kupambana, kemea, kuharibu, kuvunja. Nimekuweka juu ya mataifa, juu ya falme, ili kubomoa, ili kuharibu, Kwa hiyo kuna wakati Mungu anaweza kaachilia huo upako na nguvu zake kwa ajili ya kukusaidia kwenye maombi ya vita. Kuna wakati Mungu anaweza akaachilia uombe maombi ya ulinzi. Kwa nini maombi ya ulinzi? Nitakuonyesha. Lakini Wakristo wengi sana hatujui ya kwamba kuna wakati unaweza Mungu ameachilia upako kwa ajili ya toba. Waombaji wengi mtaniunga mkono. Unaweza ukawa Mungu aliachilia ndani yako msukumo wa kutubu na kulia na kutubu na kulia, ukaacha ukaanza kuomba maombi ya vita, ghafla unakuta upako umekata. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alitaka ukae tu kwenye toba, wewe ukaanza kujilazimisha, ukatoka kwenye toba ukaja kwenye shukrani, ukatoka kwenye toba ukaja kwenye maombi ya vita. Kuna wakati Mungu anaweza kaachilia masaa matatu tu, Uendelee kutubu, uendelee kutubu, uendelee kutubu mpaka kule ndani usikie, kwa sababu Mungu unapoingia kwenye maombi anaachiliaga upako kulingana na jambo unaloliombea. Tuko sawa kanisa la Bwana?
Amina.
Tuko sawa kanisa la Bwana?
Amina.
Na ndio maana lazima ujue, kwa sababu kila wakati unapoingia kwenye maombi lazima ujue, Mungu unataka niombaje hili jambo? Unataka niombaje? Unataka niombaje? Utayafurahia sana maombi. Unataka nikae kwenye toba, unataka nikae kwenye shukrani tu peke yake, unataka nikae kwenye kwa muda mrefu, unataka niombaje? Na si unaelewa Wakristo, moja ya kitu tumefundishwa sana ni vita. Hata mahali ambapo saa nyingine hata hujui unapigaje vita, shetani anaweza kawa kulia, wewe unaanza kumkemea kushoto, hata hujui amekaa wapi, unaanza tu kusema ninakuchomoa, ninakuteketeza, ninakubomoa bomoa, ninakusagasaga. Kila mahali tumekaa kivita. Ndio maana hata saa nyingine kwenye toba unakuta mtu anakemea hata toba, kwa sababu tumekaa kishari. Akija tu unakuta ni paka, Mungu amemuumba tu paka wa watu, amekosea njia, amekuja nyumbani, unamwanzishia vita, unasema waliokutuma wewe paka, walio ni paka tu amepita. Bundi ametua tu juu ya dari lako, cha kwanza hata hujui ni bundi wa aina gani, unaanza kurusha makombora. Kati ya watu ambao unajua, sikia, maaskari wakipewaga silaha wanaporudi kutoka alikokuwa ameenda kwenye lindo, watahesabu risasi zilizoko ndani. Wakikuta imetumika moja, atamuuliza imetumika kwa kazi gani? Kuna maadui wangapi? Sasa Wakristo wote tunaanzaga mahali popote ukiona unaanza kufyatua risasi. Ninakufyatua shetani. Kuna mahali Mungu hataki ufyatue. Siku moja tulikuwa mahali kwenye maombi, sitasahau, usiku nyuki wakaingia. Tuko kwenye mkesha wa maombi na waombaji wengi. Waombaji wakaanza kukemea kila mtu kwa lugha yake, toka wachawi mmekuja. Nikasema hebu tulieni, tukatulia. Nikasema Mungu, ninakushukuru kwa kuwa umeachilia malaika zako waje kutulinda usiku wa leo ili tusipate madhara. Niliposema namna hiyo, nyuki wakafanya wa, wakaondoka. Kila mtu akabaki anashangaa. Sasa sio kila mahali pa vita. Sio kila mahali. Ndio maana wakati mwingine ukianza kupigana unajichosha. Na moja ya kitu shetani anafanya ni kukuchosha. Anataka uchoke. Unabaki uko hoi. Mungu anakuuliza vipi sasa? Ni vita. Niko kwenye vita. Na sauti imekata. Sasa mbinguni huku tulitaka ushukuru. Upako tuliokuwa tumeuachilia ni wa shukrani. Wewe ulipoona tu vita ukaanza moja kwa moja kukemea. Tuko sawa kanisa?
Amen.
Nitakuonyesha vitu vingi, lakini ukisoma Biblia, moja ya kitu ambacho utakifurahia kwenye maombi ni kuomba sawa sawa na Mungu anavyotaka uombe kwa wakati huo. Unanielewa mtu wa Mungu?
Amina.
Unanielewa mtu wa Mungu?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umewahi fikiria kuna mtoto anaitwa Sauli ambaye baadaye ataitwa Paulo. Alafu kuna watoto wengine watatu, labda una watoto wanne. Na miongoni mwa watoto wanne, miongoni mwa mtoto uliye naye ni nani? Sauli. Unanisikia mtu wa Mungu?
Amina.
Nikikwambia mshukuru Mungu kwa ajili ya watoto wako wanne, unaweza ukawa unashukuru, lakini unasema Mungu nakushukuru kwa ajili ya Neema, nakushukuru kwa ajili ya Amina, nakushukuru kwa ajili ya Tuzo, nakushukuru kwa ajili ya Ima. Unamsahau ukawa hata Sauli, unasema lakini Sauli. Lakini kumbe Sauli Mungu kwenye kesho yake. Ndio maana maandiko yanasema shukuru kwa kila jambo. Unajua ninapozungumza shukrani, kuna shukrani kama tatu. Kuna shukrani baada ya kupata ulichoomba kwa Mungu. Kuna shukrani kabla ya kupata ulichoomba. Maana yake imani ni kuwa na hakika. Umeomba lakini una uhakika Mungu uliyemuomba atajibu. Kwa hiyo unaanza kushukuru hata kabla hujaona majibu. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya moyo wako una imani na Mungu unayemuomba. Kwa hiyo imani ni kuwa na hakika. Unaanza kushukuru. Kuna shukrani kama ya kina Paulo na Sila, uko katikati ya jela, gerezani, uko katikati, umevuliwa nguo, umepigwa, una vidonda, lakini unasimama unaanza kusifu na kumshukuru Mungu. Uko kwenye gereza. Mimi sijui uko gereza gani, lakini Biblia inaposema shukuru kwa kila jambo, hata kama Mungu amekupa mtoto, huyo mtoto ni mlevi kweli kweli, linda mbele za Mungu na huyo mtoto. Na kushukuru kwa sababu kuna watu watakufa hawajawahi kupata watoto. Mimi umenipa mtoto, hata kama ni mlevi, ni mtoto wangu umenipa. Mungu, yatosha nilivyolalamika. Kuna wakati nakujaga kwako nalia, nanungunika, najua Mungu hata kumpata huyu mtoto ni muujiza. Wewe ndiye unayejua kesho yake. Ninakushukuru kwa ajili ya huyu mtoto. Maandiko yanaposema shukuru kwa kila jambo, maana yake nini? Kuna ajenda ya Mungu ambayo wewe huijui hata katikati ya mabaya. Unanielewa mtu wa Mungu? Unaweza ukawa hauna pesa kabisa, uchumi ni mgumu, lakini mshukuru Mungu kwa sababu angalia, wakati ule walikuwa na mikate wanafunzi, walikuwa na samaki.
Amina.
Yesu akawauliza mna nini? Cheki walivyojibu kwa dharau. Walisema hatuna kitu, ila tuna visamaki na sasa ile manake wanaona si kitu. Wanasema tuna mikate, tuna visamaki, si kitu. Hujaiona mtu Mungu amempa nyumba, unamuuliza hongera kwa kujenga, anasema hiki Kibanda tu hicho, kibanda kibanda tu. Mbinguni anasema, hichi kibanda. Mbinguni wanasema wewe, kuna watu wanakufa hajajenga. Wewe unaacha kumtukuza Mungu hata kwa hicho unasema ni kibanda. Ndio kama walichosema wanafunzi, wanasema ni vikate. Yesu mna nini? Anasema hatuna kitu. Ila kuna visamaki tu hivyo. Kwani ni kitu gani visamaki hivyo na vimikate hivyo? Biblia inasema Yesu akasema leta niwaonyeshe kitu cha ajabu hapa, leta. Wakapeleka. Maandiko anasema ulipokuja akashukuru. Aliposhukuru peke yake kushukuru, mikate ikaongezeka. Maandiko anasema na samaki wakala wakashiba, vikabaki. Mimi sijui kama walikuwa wanapata somo wale wana hatuna kitu. Nazungumza kitu gani mtu wa Mungu? Kuna wakati inawezekana unapita mahali pagumu. Kati ya kitu shetani asingependa kwenye moyo wako, asingependa katikati ya magumu mshukuru Mungu. Kinamuumizaga shetani kuona huko gerezani alafu na sifa. Mbinguni wanauliza hii sifa inatoka wapi? Wanaanza kutafuta, sema hii sifa na hii shukrani inatoka wapi? Wanasema labda tuende Anglikana, wanapita Anglikana haipo. Labda tuende KKKT, wanakuja KKKT haipo. Wanasema tuende Pentecost, wanaenda Pentecost haipo. Wanatafuta wapi? Kwenye mahoteli makubwa haipo. Wanatafuta kwenye majumba haipo. Wanasema mbona hatuoni sasa iko wapi? Wanasema iko gerezani. Shukrani iko gerezani. Mtu aliye gerezani anashukuru. Alafu hao walioko wapi? Walioko huku, walioko huku wananungunika ndani yao, wana mambo mengi wamebeba. Wanasema nimemuomba kwenye mengi, Mungu hajanisikia. Mungu hata lini mimi utaniacha hivi? Maandiko yanasema wana wa Israeli Mungu amewatoa Misri vizuri kabisa, amepasua bahari. Wameimba wimbo wa Musa kwenye ile Kutoka 15, wameimba wimbo wa Musa. Ukisoma Biblia baada ya sura inayofuata wananungunika, ni afadhali ungetuacha kule Misri hii, tule zile nyama za Misri hii. Nisikilize, kuna mahali Mungu amekutoa. Na ndio maana Biblia inasema madamu unaye mwana unao ushuhuda, maana yake ndani yako uwe na shukrani. Unanielewa ninachokisema? Unanielewa ninachokisema? Sio kila siku unaingia unasema Mungu, ona wewe mwenyewe umenipa mwanaume wa aina gani? Mwanaume wa aina gani? Mungu hata nikiomba hela anipagi. Wenzangu wanapata watu wa maana. Mimi si umenipa kituko gani Mungu? Mbinguni anasema, "Mbona kila siku hata kigongo anasema huyu ni nani?" Sawa. Ni mzee wa kulalamika na kunungunika. Nisikilize mtu wa Mungu. Mtizame jirani yako. Mtizame jirani yako usoni. Ana yake na yeye anayopitia. Kati ya siku ambayo sitasahau iliyonitengenezea kitu kikubwa nikiwa chuoni, nilikuwa na njaa, nilisoma bila mkopo. Nilikuwa na njaa kweli kweli. Siku mbili sijafunga, siku mbili sioni mpenyo na sijala. Nikamfuata rafiki yangu mmoja, nimetia huruma, midomo imekauka. Nikamwambia naomba nisaidie kitu gani? Nikajieleza siku mbili sijala. Akacheka akasema mimi ya tatu. Alafu nikakuta yule jamaa na raha. Nikamtazama usoni. Nikasema uko serious? Akasema ya tatu sijala, ya tatu. Ghafla nikabadilika. Yaani mtu siku tatu hajala na ana raha kuliko mimi wa siku mbili. Haiwezekani. Na ndio maana kati ya kitu tunatakiwa, unajua, sikiliza vizuri. Shetani akikuletea jambo unalopitia akataka kukuvuruga usiwe na amani, mwambie shetani, ile tu kwamba napumua kwanza ni neema. Hiki kitu sijalipia na Mungu amenipa hii pumzi. Unaanza kutafuta kwenye shuhuda, tafuta kwenye Biblia matendo makuu ya Mungu ya tafakari, alafu baada ya hapo yanaumbika mambo ya kumshukuru Mungu ndani ya moyo wako. Unatembea huko unamwambia Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu. Unaanza kumtukuza. Sitasahau bibi mmoja amefariki sasa hivi kule Tukuyu. Alisemaga kitu cha ajabu ambacho sitasahau. Kipindi hicho walikuwa wanasema shuhudia tuone kama wampe. Unaimba wimbo shuhudia. Anapita mbele yule bibi kushuhudia. Yule bibi aliposimama siku ya kwanza, siku ya pili, kila siku lazima asimame kushuhudia. Ikabidi nianze kumfuatilia. Siku moja akasimama akasema haleluya. Akasema amen. Kumbe wanamfahamu, wanacheka. Akasema mimi ndio yule mama wa mduka. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mduka wangu. Nina duka kubwa, nina mduka mkubwa. Karibuni sana dukani kwangu. Mimi nikafikiri kweli huyu mama ana mduka. Nikaanza kumfuatilia. Siku moja nikaenda kwenye mduka wake. Nikakuta amepanga nyanya, vitunguu. Amepanga tu vitu pale. Nikamuuliza nikasema, bibi ameshafariki sasa hivi. Bibi, Bwana asifiwe. Amen. Nikasema nimekuja kwenye mduka wako. Akasema ndo huu. Na ana raha.
Akasema ndo huu mduka. Kwa nini? Kwa sababu unachoona wewe sicho anachoona yeye. Kuna kitu kimeumbika ndani yake ambacho hataacha kumshukuru Mungu wake. Anajua yeye mwenyewe ametoka wapi, hata pale kwa nini anaona ni mduka? Kwa sababu anajua alikotoka. Kwa hiyo kuna kitu ndani ya moyo wake ambacho kimeumbika kinachomtengenezea shukrani. Wewe unaona Tunza. Biblia inasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani. Maana yake nini? Kuna kitu ndani yako cha amani ambacho kikipotea, unaweza ukawa unaomba lakini kama huna amani ni sifuri. Kasome Biblia, mjue sana Mungu, uwe na nini? Uwe na amani. Kabla ya mema inatangulia amani. Kabla ya chochote unachokitarajia inatangulia amani. Na ndio maana kati ya kitu unatakiwa kutunza na kuomba Mungu akikiachilia ndani yako ambacho kitakusaidia kutokuacha kumshukuru Mungu ni Mungu anapodondosha kitu cha amani. Nisikilize Wakristo wengi, acha kunung'unika, acha kulalamika, acha kuona Mungu hajakusaidia, acha kuona Mungu hajafanya kitu. Mbona amekufanyia mengi? Unaachaje kushukuru? Si kwa nini Mungu ananipa niseme haya, lakini nina uhakika kuna Wakristo wengi sana, kuna kitu Mungu amefanya kwenye maisha yako, lakini shetani amekuondolea shukrani. Tuko sawa? Kama mnanielewa sema amen.
Amen.
Kama mnanielewa sema amen.
Amen.
Unajua wengine wanaweza kusema mbona afungui? Ningefungua vifungu hapa, muda unakimbia. Dakika nilizonazo ni chache. Angalia, jambo lingine ambalo ni muhimu kalijua Mkristo ni eneo la maombi ya ulinzi. Wengi wanayachukulia poa. Hivi unaelewa kwa nini kwenye kitabu kile cha Hesabu, kama sijakosea, wachungaji wanapoachilia baraka, unaelewa kwa nini wanasema Mungu, Bwana Mungu akubarikie na kukulinda? Unaelewa kwa nini? Baraka yoyote inayotoka kwa Mungu ndani yake inakuja na package ya ulinzi. Ndio maana unaonaga wanasema Mungu akubariki na kukulinda. Pale mbele kuna ulinzi. Kwa nini? Kwa sababu kadri unavyopiga hatua ndio vita inaongezeka. Kadri Mungu anavyojibu maombi yako na vita inaongezeka. Hujanielewa vizuri. Ulipokuwa na duka moja, mapepo ulikuwa unapigana nayo ya duka moja. Ulipoongeza duka la pili, mapepo yakaongezeka double. Pepo mchafu anapomtoka mtu, pita mahali pasipo maji, anatafuta mahali pa kupumzika. Asipoona anasema nitarudi tena kwenye nyumba yangu. Nikikuta imefagiwa na kupambwa, ninatafuta mapepo mengine saba maharibifu kuliko mimi, tutakaa ndani yake. Kakutane na Mkristo aliyekuwa anamkemea shetani, aliyekuwa anasema na kusagasaga meno na kuchomoa na kuvunja, akadondoka kwenye dhambi. Atavunjwa, atasagasagwa, atakuwa na hali mbaya kuliko yule ambaye hajawahi kuokoka. Kwa nini? Kwa sababu shetani kati ya kitu anachofanya anakumezea mate. Anajua hasara uliyosababisha kwenye ufalme wake, anajua. Kwa hiyo anakufuatilia hatua kwa hatua. Siku ukidondoka, usipokuwa na ulinzi wa kutosha ukadondoka. Ndio maana Biblia inasema mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Kwa nini anasema mnalindwa na nguvu za Mungu? Maana yake kuna package ya nguvu za Mungu za kutulinda. Tuko sawa? Siku moja nilikuwa kwenye huduma kwenye mkoa mmoja ambao ule mkoa una watu wengi wa hivi. Nikisema hivyo mnaelewa. Ile huduma ilikuwa na vita sana. Siku moja tumeamka saa 8 kuomba. Na Mungu alipoanza kunitazamisha jambo hili la shukrani na ulinzi. Wakati tunaomba saa 8, saa 9, saa 10, saa 11, saa 12 tumemaliza maombi. Nikapigiwa simu kutoka nyumbani. Mdogo wangu anayenifuata wa kike amevimba mwili mzima. Ghafla. Mwili mzima na macho hayaoni, kwa lakini nampigia simu hapa nalia, ndugu zangu wanalia. Naona kabisa wanasema hali yake ni kama vile kuna sumu imeingia mwilini. Wakaenda kwenye hospitali ya kanda, wakamcheki, madaktari wakacheki, wakaona hamna sumu mwilini. Wakafanya vipimo vyote hamna sumu. Dada yangu mmoja ameokoka akanipigia simu akasema, huko uliko huduma ikoje? Nikamweleza. Akasema mimi najua ni vita. Adui amepenya kwako, amekosa nafasi, amepenyea hivi, amekosa nafasi, ametafuta penye mpenyo, amepata nafasi. Na ndio maana kati ya kitu natakiwa kujua, shetani hahitaji masaa 4 kukuharibu. Akipata dakika 5, dakika 1. Biblia inaposema usimpe nafasi ibilisi, Biblia inasema kwa Mungu siku moja ni miaka 1000. Miaka 1000 ni siku moja. Kuna kitu unaweza ukipoteza tu nafasi ya siku moja, shetani akiipata tu. Angalia kwa Adam na Eva, alitumia masaa mangapi kuharibu ulimwengu? Okay, kama hujui kwa Adam na Eva, nenda kwa Ayubu. Ndani ya muda mfupi aliua watoto. Ndani ya muda mfupi aliua ng'ombe. Ndani ya muda mfupi aliua wafanyakazi wa Ayubu. Ndani ya muda mfupi alipiga mifugo yote ya Ayubu. Ndani ya muda mfupi. Ndio maana Biblia inasema usimpe. Maana yake nini? Kadri ya unavyoamka, unapoona Mungu amejibu maombi yako, usiache kuomba, ongeza maombi. Kilichozaliwa kwa roho ni roho. Maana yake kinatunzwa kwa namna ya rohoni. Kwa namna gani? Kwa namna ya maombi. Ndio maana tuna Wakristo wengi wanapataga vitu havidumu. Kwa nini? Kwa sababu hawana ulinzi wa kutosha. Wakijibiwaga maombi wanalala, hawaendeleagi na maombi. Mungu akikupa hesabu, zidisha maombi. Kama ulikuwa unaomba masaa 2, ongeza lingine la hesabu. Unanielewa ninachosema?
Amina.
Kwa nini? Kwa sababu chochote ambacho Mungu anakupa kina vita yake. Akikuongezea hiki, ujue kimeingia kwenye vita nyingine.
Unanisikia vizuri ninachosema? Okay. Kama na huduma tu Tanzania hapa, maanake ulinzi nao uhitaji ni wa ndani ya nchi. Mungu akipanua huduma nikienda nje ya nchi nakutana na mapepo ya kimataifa. Sio ya Tanzania tena. Kama nilikuwa nagombana na mapepo tu wa Tanzania tunasema fire fire. Nikienda kimataifa kama sijajipanga vizuri, na ndio maana mahali popote ukienda hujajipanga ni ngumu sana ukasema muda umeisha kabisa kabisa. Naomba usimame. Yaani muda umeisha kabisa. Nataka nikutajie vifungu ambavyo utaenda kusoma, kwa sababu hapa ningeweza kuvitaji kusoma nisingeweza kumaliza kabisa. Hesabu 6:24. Hesabu 6:24 nenda kasome. Lakini nenda kasome Mathayo 12:43 mpaka 45. Mathayo 12:43 mpaka 45. Lakini pia nenda kasome Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 4. Kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu. Kama kinaushinda, maana yake kinapita kwenye ushindani. Lazima uombe kupakwa wa ulinzi. Uko sawa? Naomba usimame. Ninakuombea ulinzi. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 4. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 ule mstari wa 4. Naomba tukimbie madhabahuni, unaweza ukabeba na bahasha yako ile ya shukrani, alafu tutakuwa tunamaliza wakati tunamshukuru Mungu. Jesus. Pate wimbo wa kuendelea kumwabudu Mungu.
Elohim Adonai Shammah
Mchungaji anasema tusogee tu mbele.
Shammah
Tusogee tu madhabahuni. Anasema unaweza ukapiga magoti huko kama una
Elohim Adonai Shammah Shammah Elohim Adonai Shammah Shammah Elohim Adonai
Jesus. Wakati nimefika hapa madhabahuni nimesikia kuna mama mmoja alishukuru Mungu kwamba vita imeisha. Akatoa na sadaka ya kumshukuru Mungu kwamba vita imeisha. Ile vita imeinuka tena. Na ndani ya moyo wake moja ya kitu anachomuuliza Mungu, kwa nini imerudi tena? Wakati nilikushukuru kwamba hii vita imeisha na upinzani umeisha. Lakini ghafla ile vita imerudi tena. Ghafla ile vita imerudi tena. Imerudi tena. Na ndani yako ulimshukuru Mungu ukijua imeisha na ukijua haitarudi tena. Lakini imerudi tena. Jesus. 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 Wewe ni Mungu. Umesema tutapita kwenye maji mengi hayatatugharikisha. Sema tukipita kwenye moto hata hiyo miali ya moto haitatuunguza. Umesema utakuwa pamoja nasi hata ukamilifu wa dahari. Haijalishi ameona hilo jambo limerudi, ni kelele za shetani, lakini kwenye ulimwengu wa roho wewe ulishalimaliza. Adui anajaribu kutaka kumkatisha tamaa kwa kumletea na kumuonyesha kama hilo jambo bado lipo, kama bado hiyo vita ipo. Lakini Mungu wewe ulishaimaliza hiyo vita. Wewe ulishaimaliza hiyo vita, e Bwana. Wewe ulishaimaliza hiyo vita. Lakini shetani anajaribu kumsemesha na kumletea ili aone kama bado ipo, ili amvunje moyo na kumkatisha tamaa, ili aone kama hiyo vita haijaisha. Mungu katika ulimwengu wa roho original yake ilishaisha, lakini hiyo ni photocopy ambayo shetani anamletea. Hiyo ni copy ambayo shetani anajaribu kumtishia na kumuonyesha kwamba hii vita ipo bado. Wewe ulisema imeisha, lakini bado ipo. Mungu, katika damu ya Yesu ninaomba, kwa damu ya Yesu ninaomba, kwa damu ya Yesu ninaomba, kwa damu ya Yesu ninaomba upate kutusaidia kuwa na mioyo ya shukrani na kuondoa hiyo hali ndani yetu yoyote ya kulalamika na kunungunika na kusikitika
Na kuona kama hujatusaidia. Mungu, katika damu ya Yesu ninaomba kwa ajili ya kila mmoja aliyeko hapa. Mungu, ulichoweka moyoni mwangu ni kuomba apate moyo wa shukrani, apate moyo wa kukushukuru wewe. Ndani yake kuwe na shukrani, ndani yake kuwe na shukrani. Hata kama shetani anamletea kelele, hata kama shetani anamtazamisha mabaya, hata kama shetani anamtazamisha kwamba Mungu wako yuko wapi, kama wale watu walivyosema kumtumikia Bwana hakuna faida. Tumepata faida gani kwa kumtumikia Bwana? Tumepata faida gani kwa kuomba? Tumepata faida gani kwa kutii maagizo yake? Tumepata faida gani kwa kutembea katika njia zake? Mungu akasema moyoni mwao kumtumikia Bwana hakuna faida. Mungu ukawaambia wale watu, maneno yenu yamekuwa magumu juu yangu, mmesema maneno magumu juu yangu, mmesema kunitumikia mimi hakuna faida. Mungu, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, inawezekana na sisi tumewaza tumepata faida gani kwa kutembea katika njia zako, kwa kutembea katika neno lako, kwa kutembea katika maagizo yako. Kuna mambo tunaona bado hayaendi. Inawezekana tunaona hali zetu ni mbaya kuliko za watu ambao hawajaokoka. Inawezekana tunaona maisha yetu ni magumu kuliko ya watu ambao hawajaokoka. Tunasema kukutumikia hakuna faida. Ndio maana mioyoni mwetu tumedondosha shukrani, kwa sababu kuna mambo tunapitia, kuna vitu tunapitia ambavyo vinatutazamisha kana kwamba Bwana, pamoja na kwamba tunakutumikia, lakini ndani yake hatuoni faida. Mungu, katika damu ya Yesu ninaomba uturehemu, lakini dondosha e Bwana moyo wa shukrani kwa watumishi wako. Weka huo moyo wa shukrani, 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 weka huo moyo wa shukrani. Huyu mama akushukuru, huyo baba e Bwana, kijana na binti na kila aliyeko na watoto wakushukuru wewe e Bwana, katika damu ya Yesu. Upako wa shukrani e Bwana, haijalishi anapita mahali pagumu, kama Paulo aliimba akiwa gerezani, alisifu akiwa gerezani. Mungu, katika damu ya Yesu, hayo magumu yasiondoe moyo wa shukrani. Arika pakoria saka, mpe amani e Bwana katikati ya mambo magumu. Furaha ya Bwana ni nguvu zetu, furaha ya Bwana ni nguvu zako. Hata kama unapita mahali pagumu, Mungu akupe amani inayotoka kwake. Mungu akupe amani itakayokupa kumshukuru yeye, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Ninawaombea watoto wako hawa. E Mungu, umenipa kufundisha somo hili ambalo linazungumza juu ya watu kutokuacha ulichowapa kufanya, kutokuacha maombi. Ninaomba upako wako Mungu uende pamoja na watumishi wako hawa. Asiwepo hata mmoja.
Wacha ziwafikie pote ndani ya barabara kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Kama aliacha maombi, mrejeshee tena. Kama aliacha kuomba, mrejeshee tena. Mrejeshee tena kwa utukufu wako. Na upako wako wa maombi uende pamoja nasi.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, bariki watunze kwa jina la Yesu.
Achilia roho ya neema na kuomba juu yetu katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu.
Asante Yesu, asante Yesu.
Asante kwa uaminifu wako na nguvu zako.
Shangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi ya Bwana. Asante. Basi naomba ubaki hivyo hivyo kabla hatujatoa sadaka. Nikushukuru sana mtumishi wa Mungu. Bwana akubariki sana. Tangu siku ya Jumapili tumekuwa pamoja nawe na siku ya leo ya Ijumaa. Leo ni siku yetu ya kuhitimisha Morning Glory kwa siku 5, lakini Jumatatu pia tunaendelea na kipindi chetu cha Morning Glory kama kawaida na Evening Glory kama kawaida. Bwana akubariki sana pamoja na wenzako mliofuatana pamoja nao. Mungu akubariki sana. Tunakukaribisha tena katika madhabahu hii. Tumpigie Bwana Yesu makofi mengi sana. Asante sana. Basi kabla hatujapokea baraka, tuende kwamba kesho ni siku ya jumuiya, siku ya Jumamosi tunaenda kwenye jumuiya zetu kama kawaida. Kwa niwaombe sasa tuende kwenye jumuiya zetu, na siku ya Jumapili ibada zetu kama kawaida. Lakini pia saa 3 kamili tunaondoka kwenda kule Mkombozi Nyandekwa kwa ajili ya kushuhudia wale ambao watapata nafasi. Saa 2 kamili pata chai mahali hapa, na saa 3 kamili kuondoka, sio kufika. Wale ambao mtapata nafasi pengine jioni kwa ajili ya kazi zenu za kiofisi, basi tunawakaribisha pia kesho, leo jioni, karibuni kule Nyandekwa. Tumeziona baraka za Bwana kule Nyandekwa. Kwa hiyo msiache kufika, mnaopata nafasi karibuni tuungane pamoja. Na leo vikundi vyetu tulishawapa ratiba kama kawaida. Leo kwaya kuu itahudumu huko, itaungana na kwaya wenyeji pamoja na kwaya nyingine ngeni ambayo itakuwa mahali hapo. Kwa hiyo saa 8 kamili mchana ni kuondoka. Wanakwaya mlioko hapa, basi mzingatie muda ule, sio kufika. Ikifika saa 8 na dakika 20 utakuta tumeshaenda. Kwa hiyo Bwana awabariki sana sana. Niwakaribishe pia kwenye mkutano unaoendelea huko Mkombozi Nyandekwa. Basi mweze kupokea baraka. Baada ya baraka tuweze kumshukuru Mungu wetu kwa sadaka zetu. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Mungu akupe amani yake, akulinde, akutunze tangu sasa na hata milele. Katika Jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Karibuni tumshukuru Mungu wetu